Katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Nawakaribisha tena katika tafakari yetu ya Jumapili hii, na leo tuko Jumapili ya tatu ya kipindi cha Pasaka. Tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 21 mstari wa kwanza hadi wa 19. Baada ya hayo Yesu aliwatokea tena wanafunzi wake kando ya ziwa Tiberia. Aliwatokea hivi: Simoni Petro, Toma aitwaye Pacha, na Nathanaeli mwenyeji wa Kana Galilaya, wana wawili wa Zebedayo na wanafunzi wake wengine wawili. Walikuwa wote pamoja. Simoni Petro aliwaambia, na kwenda kuvua samaki. Nao wakamwambia, nasi tutafuatana nawe. Basi wakaenda wakapanda mashua, lakini usiku huo hakupata chochote. Kulipoanza kupambazuka, Yesu alisimama kando ya ziwa, lakini wanafunzi hawakujua kwamba alikuwa yeye. Basi Yesu akawauliza, vijana, hamjapata samaki wowote, sio? Wao wakamjibu, la, hatujapata kitu. Yesu akawaambia, tupeni wavu upande wa kulia wa mashua, nanyi mtapata samaki. Basi wakatupa nyavu, lakini sasa hawakuweza kuvuta tena kwa wingi wa samaki. Hapo yule mwanafunzi aliyependwa na Yesu akamwambia Petro, ni Bwana. Simoni Petro aliposikia ya kuwa ni Bwana, akajifunga vazi lake akarukia majini. Lakini wale wanafunzi wengine walikuja pwani kwa mashua, huku wanaovuta wavu uliojaa samaki. Hawakuwa mbali na nchi kavu, ila walikuwa yapata mita 100 kutoka ukingoni. Walipofika nchi kavu, waliona moto wa makaa umewashwa, na juu yake amewekwa samaki na mkate. Yesu akawaambia, leteni hapa baadhi ya samaki mliovua. Basi Simoni Petro akapanda mashuani, akavuta hadi nchi kavu ule wavu uliokuwa umejaa samaki wakubwa 153. Na ingawa walikuwa wengi hivyo, wavu haukukatika. Yesu akawaambia, njoni mkafungue kinywa. Hakuna hata mmoja wao aliyethubutu kumuuliza, wewe ni nani? Maana walijua alikuwa Bwana. Yesu akaja akatoa mkate akawapa, akafanya hivyo hivyo na wale samaki. Hii ilikuwa mara ya tatu ya Yesu kuwatokea wanafunzi wake baada ya kufufuka kutoka wafu. Walipokwisha kula, Yesu alimuuliza Simoni Petro, Simoni mwana wa Yohani, je, wanipenda mimi kuliko hawa? Naye akamjibu, naam Bwana, wajua kwamba mimi nakupenda. Yesu akamwambia, tunza wanakondoo wangu. Kisha akamwambia mara ya pili, Simoni mwana wa Yohani, je, wanipenda? Petro akamjibu, naam Bwana, wajua kwamba nakupenda. Yesu akamwambia, tunza kondoo wangu. Akamuuliza mara ya tatu, Simoni mwana wa Yohani, je, wanipenda? Hapo Petro akahuzunika kwa sababu alimuuliza mara ya tatu, wanipenda? Akamwambia, Bwana, wewe wajua yote, wewe wajua kwamba mimi nakupenda. Yesu akamwambia, tunza kondoo wangu. Kweli nakwambia, ulipokuwa kijana ulizoea kujifunga mshipi na kwenda kokote ulipotaka, lakini utakapokuwa mzee utanyosha mikono yako na mtu mwingine atakufunga na kupeleka usikopenda kwenda. Kusema hivyo alionyesha jinsi Petro atakavyokufa na kumtukuza Mungu. Kisha akamwambia, nifuate. Ndugu zangu katika Kristo, somo la Injili ya leo ni refu, lakini walau tunaweza kujifunza mambo manne muhimu. Jambo la kwanza, Yesu anatokea wapi na kwa nini? Alafu tutaenda kwenye jambo la pili, la tatu na la nne. Yesu anawatokea wanafunzi wake hawa wakiwa kazini, au tuseme anawatokea wakiwa wamemaliza kazi, au anawatokea katika eneo lao la kazi. Yesu ambaye amekuwa akiwatokea kwenye nyumba ambao walikuwa wamejifungia wakisali, wakiomba na kadhalika, sasa hivi anatokea kwenye mazingira ya kawaida sana, mazingira ya kazi, mazingira ya kutafuta riziki ya maisha. Na anapowatokea Hawashtukii kwamba ni yeye, hawashtukii kwamba ni yeye. Anatokea na kuwapa wazo au kuwapa pendekezo, kwa sababu anauliza vijana, mjapata chochote? Wanasema hapana, hatujapata chochote. Yesu anawapa pendekezo, rusheni nyavu zenu upande wa kuume wa mashua, upande wa kuume wa meli yenu, upande wa kuume wa chombo chenu. Wanarusha na basi kuona samaki, wapata samaki wengi kweli, samaki wapatao 153 wakubwa. Nitaeleza pia maana ya hili. Cha kwanza kabisa, Yesu basi anajitokeza kwenye maisha ya kawaida ya wanafunzi wake. Petro anawaambia wanafunzi wenzake, mimi naenda kuvua, au naenda kazini, tuseme kama vile anaaga, anawaambia naenda kazini, na wao wanamwambia, na sisi tunakuja pamoja nawe. Hawamwachi peke yake kwenda kazini, kumbe na wenyewe wanaenda pia kujishughulisha. Kati yao walioenda tunatajiwa majina ya wengine hao watano, wawili hatutajiwi. Tunaambiwa na wanafunzi wengine wawili ambao hatutajiwi majina. Kwa nini hatutajiwi majina? Popote pale kwenye Biblia utakapokumbuka kwamba fulani hatajwi jina, unaachiwa wewe pia uhuru ili uweze kuingiza pale jina lako, kwamba wewe pia unafikiriwa kama hawa ambao wanaamua sasa kuondoka na kukaa ndani tu, kujifungia, kuogopa na kurudi kwenye maisha ya kawaida. Sasa wanaenda kazini, wanaenda kuvua, wanaenda kwa pamoja. Kuna watu watatu hapo hawajapewa majina, kwa sababu unaposikia Mtume Toma aitwaye Pacha, huyu pacha wake maana yake ana pacha, pacha wake hatajwi huku, ili wewe pia uweze kujitambulisha kama pacha wa Mtume Toma kwa tabia alizonazo Mtume Toma, na wewe unaweza ukawa nazo. Hawa wawili ambao hawana majina, ili wewe uweze kuingia hapo pia uweke jina lako. Tukumbuke pia hata wale mitume, wale wanafunzi wawili walikuwa wanaenda Emau, kuna mmoja alikuwa anaitwa Kleopa, mwingine hatajwi jina, ili wewe pia uweze kujitambulisha kwa huyo ambaye hatajwi jina. Kwa hiyo nafikiri hapo, ndugu zangu, hata nyie mmeingia katika sasa kundi hili la Mtume Petro ambaye anaenda kazini na wanafunzi wengine na wale wasio na majina maana pamoja nasi. Na Yesu Kristo basi anajitokeza kwenye mazingira ya kazi, mazingira ya kawaida. Hili ni fundisho kwetu kuelewa kwamba sababu ya Yesu Kristo kujitokeza kwenye mazingira ya kawaida ya kazi, mazingira ambayo ya uvuvi ya kadhalika, hata japo katika maisha yake alikuwa ameshaonyesha kwamba alikuwa anapenda kweli kufanya mambo yake katika maisha ya kawaida. Ni wazi kwamba anapenda kutufundisha na kuendelea kusisitiza kwamba Yesu anaweza kutokea popote pale, kazini kwako, nyumbani kwako, ukiwa kanisani, ukiwa njiani, ukiwa popote pale, Yesu anaweza kukutokea. Uwe makini uweze kufungua macho yako uweze kumuona anapokutokea. Uwe makini uweze kusikiliza mapendekezo anayokupatia unapokuwa kazini, nyumbani, barabarani, kati ya marafiki zako, au hata ukiwa sehemu umekaa unapata kinywaji baridi. Kristo anajitokeza hata kwenye mazingira ya kawaida sana ya maisha yetu ya kila siku. Mtume Petro na wanafunzi wanaenda kuvua samaki huku kwenye ile ziwa Tiberia. Ziwa Tiberia sio ziwa kubwa sana, lakini inatumika kama lugha ya picha. Ziwani au kwenye maji ni sehemu ambayo binadamu hawezi kuishi. Binadamu akiingia kwenye maji kuna anaweza akapoteza maisha kwa sababu anaweza kukosa pumzi huko ndani ya maji. Kwa hiyo akienda lazima aende na chombo fulani. Sasa uwezo kwamba swala la kwamba hawa mitume wanaingia kwenye maji ili kuvua samaki, Yesu alitumia hii lugha ya picha wakati pia wakati anamuita Petro na Andrea na mitume wengine kwenye nitafanya ninyi kuanzia sasa mtakuwa wavuvi wa watu. Tukumbuke hichi kipengele cha uvuvi, hichi cha kuvua samaki wengi, katika wainjilisti wengine kinaonekana ni katika wakati Yesu Kristo akiwaita hawa mitume wamfuate, anawaambia waache nyavu zao na kila kitu, kuanzia sasa watakuwa wavuvi wa watu. Ikiwa na maana kwamba kuwatoa watu kwenye maji na kuwaleta kwenye nchi kavu, ambapo pale wanaweza kuishi kwa raha na wanaweza kuishi bila kuwa na woga wa kupoteza maisha. Kuna watu wengi sana wako majini, karibu wazame kwa sababu ya mabaya yaliyoko majini, kwa sababu ya kukosa hewa na kadhalika. Hii swala la majini, la kuwa majini, ni lugha ya picha. Ni sana kuwa katika dunia iliyojaa maovu, dunia iliyojaa kila aina ya ukatili, dunia iliyojaa matukano, magomvi, chuki na kadhalika. Sasa mitume wameitwa Ili kuingia kwenye haya maji, kuingia kwenye hii dunia na kuweza kuwaondoa sasa wale wanadamu ili waweze kuishi maisha ya kikamilifu katika Kristo, kuwarudisha sasa katika nchi kavu, waweze kuishi katika ubinadamu wa kweli, katika ufuasi wa kweli wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ndio maana Yesu Kristo alimwambia nitakufanya uwe mvuvi wa watu, maana yake wewe unaweza kuingia kwa majini, maana kwenye hii dunia ambayo imejaa kila aina ya uovu ambao ni hatari, haya maji ambayo ni hatari kwa uhai wa binadamu, uweze kumtoa binadamu katika hii hali na kuongeza katika hali ya neema, hali ya kuishi maisha ya mafanikio, hali ya kuishi maisha ambayo yanakubalika na Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo ni mwendelezo wa Yesu Kristo kujaribu kuonyesha Petro kwamba mimi nakuita kuwa mvuvi wa watu, kuwatoa watu katika hali yao mbaya na kuwaleta katika hali nzuri ya maisha ya Kikristo. Sio yeye tu, ni kwa ajili ya mitume wake, yani ni mitume wake wote pia wanapata jukumu hili pamoja na wanafunzi wengine wote, wala wafuasi wake wengine wote, na leo hii wewe na mimi. Yesu anajitokeza kwetu hata pale kazini tulipo, anatualika tuendelee kuwa wavuvi, tuwavue wale wanafanyakazi wenzetu ambao kwenye njia mbaya potofu, wanajiingiza kwenye mambo ambayo sio mazuri, tuwalete katika mwanga, tuwalete katika maisha ya Kikristo, maisha ya kumpendeza Mungu. Jambo la pili, ndugu zangu katika Kristo, ni swala lazima la Yesu kuwaambia wanafunzi wakaribie kifungua kinywa. Ameshawaandalia pale, ameshachoma samaki wake na mkate, anaambia wakaribie kifungua kinywa. Inafundisha jinsi gani Yesu Kristo anapenda kuwa mkarimu. Yeye sio tabibu wa roho tu, lakini tabibu pia wa mwili. Alijua hawa wanafunzi wamefanya kazi usiku kucha bila kupata chochote na lazima watakuwa na njaa. Kwa hiyo amewaandalia kitoweo chakula. Leteni baadhi ya samaki tuweze kuwaongezea hapa, tukae tule. Na Yesu anamega na abariki, anawagawia. Kumbukumbu pia ya Ekaristi Takatifu. Yesu alikuwa anapenda kweli kula pamoja na wanafunzi wake. Huu swala la ukarimu ambalo na sio tu la mambo ya kiroho, lakini pia ya mambo ya kimwili. Tunaalikwa pia sisi katika maisha yetu ya kila siku kuweza kutazama mahitaji ya kimwili ya wenzetu na kuweza kuyapatia majibu, kuwapa chakula wale ambao wana njaa, kuwapa mavazi wale wana shida ya mavazi, ambao hawana nguo za kuvaa, kuwasaidia wagonjwa na kadhalika. Mahitaji ya kimwili tunaalikwa pia kuwa sisi majibu kwa hawa wana wa Mungu wanaomwomba Mungu kila siku. Tunaambiwa hapa Mtume Petro inachotokea baada ya huyu mtume ambaye Yesu alimpenda sana kutambua kwamba huyu ni Yesu Kristo. Tunaambiwa Mtume Petro anajifunga vazi lake na kuingia majini. Kitu cha ajabu sana, mtu ajifungage vazi afa anaingia majini, ajifunga vazi basi kujisitiri. Lakini Petro anajifunga vazi na kuingia majini. Katika tafsiri za kawaida ambayo tuliona wakati Mtume Petro akiwa anaitwa, ilikuwa ni kwa sababu alijiona ni mdhambi, hastahili kukaa karibu na Yesu. Kwa hiyo alikimbia majini kama kujisitiri. Lakini sasa hivi inakuwaje kwamba amejifunga kivazi afa anaingia majini? Ni swala zima la kuzaliwa upya. Mtume Petro anaingia majini ili kujitakasa. Ili tendo la yeye kuingia majini na kutoka ni kama kujitakasa, kwa sababu hakuweza kumuona Bwana kabla, mpaka ameambiwa na mwenzake, aligundua kwamba kuna mambo ambayo sio mazuri katika maisha yangu ambayo inabidi kuyasafisha. Kwa hiyo anaingia majini, anajisafisha, na akitoka anakuwa yeye ndo anayechukua samaki na kuwapeleka kwa Bwana, wale samaki ambao Bwana aliwao. Anasema leteni baadhi ya hao samaki ili tuweze kuwachoma hapa. No. Kwa hiyo swala zima la uongofu wa Mtakatifu Petro, alitambua kutokustahili kwake majukumu ambayo Yesu Kristo anamkabidhi, na hivyo anajisafisha kwenye maji ya ubatizo. Ni kama ubatizo sasa wa Roho ambao tunaupata kwa Kristo mfufuka. Kwa ujio wa Roho Mtakatifu tutapata nguvu ya kuweza kuishi kama viumbe wapya katika dunia hii yenye kila aina ya uovu, lakini tukiwa mfano, tukiwa mwanga na tukiwa wasaidizi wa wale wote ambao wana nia kweli ya kubadilisha maisha yao na kumfuasa Yesu Kristo. Samaki waliovuliwa ni 153, nao ni lugha ya picha pia, ni aina zote za samaki waliokuwa kwenye lile ziwa, ikiwa na maana kwamba hawa mitume wanaitwa au wanakabidhiwa jukumu la kwenda duniani bila kubagua rangi, kabila na kadhalika. Watu wa makabila yote, wa mataifa yote duniani waweze kuwaweza kuwavua na kuwaleta karibu na Mungu, waweze kuwaita na kuwasogeza karibu na Mungu, Waweze kuwajaribu kuwahubiria ili waweze kuongoka, wabadilike, waweze kumfuasa Mungu kwa karibu zaidi. Kwa hiyo ni jukumu ambalo wanakabidhiwa mitume, sio kwa mtu mmoja au wawili, sio kwa wana wa Israeli tu, ila kwa dunia nzima. Kwa dunia nzima, kwa mataifa yote ya dunia nzima wanaalikwa kufanya hii kazi. Na ndio maana sio kazi tu ya mitume, ndio maana kuna watu pale hawana majina, hawajatajwa majina, ili wewe na mimi ujue kabisa hata sisi tuna hilo jukumu katika kila siku ya maisha yetu kuendelea na kazi hii ya kuvua samaki. Hawa 153 ni wengi. Peke yangu siwezi kuwavua au peke yake padre aweze kuwavua. Inatarajia pia na ushirikiano wako. Kwa tushirikiane katika kufanya kazi ya kuwarudisha hawa kondoo wa Mungu katika zizi, ya kuwarudisha hawa kondoo wa Mungu katika hali ya neema, katika hali ya kumpendeza Mungu. Jambo la mwisho, ndugu zangu katika Kristo, ni maswali ambayo Yesu Kristo anamuuliza Petro. Je, wanipenda kuliko hawa? Anamuuliza mara tatu. Mara tatu ni kwa sababu ya ukamilifu, utatu mkamilifu. Anauliza kwa sababu ya ukamilifu wa jambo lenyewe la upendo ambalo anapaswa kuwa nalo kila mfuasi wa Yesu Kristo. Petro anaulizwa mara ya kwanza, mara ya pili na mara ya tatu, na jibu lake analijibu vizuri kabisa. Anasema, Bwana wewe wajua. Hasemi kwamba ndio Bwana nakupenda, anasema Bwana wewe unajua kwamba katika maisha yangu ya kila siku nafanya jitihada. Japokuwa naweza kama vile Petro anajibu mara ya mwisho, Bwana mimi nakutakia mema, Bwana mimi inawezekana hata sikupendi kama inavyotakiwa, kwa sababu Mtume Petro, tukumbuke, ni yule alimkataa Yesu mara tatu, alimkana Yesu mara tatu wakati wa safari yake ya msalabani. Lakini sasa anatambua kwamba upendo wake sio mkubwa kiasi hicho. Kwa anamwambia Bwana wewe unajua ni kiasi gani mimi nakupenda. Kwa hiyo hata siwezi kusema ndio au hapana, lakini unajua kwamba ni kiasi gani mimi nakutakia mema, nakutakia mazuri, ni kiasi gani mimi nakufagilia au na kadhalika. Kwa ni upendo ambayo kipimo anapaswa kujua Yesu Kristo. Mimi siwezi kusema upendo ulionao kwa Yesu Kristo upoje. Napaswa kuacha hiyo nafasi hiyo Yesu Kristo mwenyewe apime, ajue ni kwa kiasi gani nampenda. Na katika majibu ya kila baada ya jibu alilokuwa anatoa Petro, Yesu akawa anamwambia basi tunza kondoo wangu, au tunza hao niliokukabidhi, tunza wana wa Mungu ambao wapo katika mamlaka yako. Hivyo hivyo Yesu Kristo anakuambia leo wewe, anakuuliza wewe na mimi. Hivyo hivyo Yesu Kristo anatuuliza wewe na mimi kama tunampenda. Sijui jibu lako litakuwa lipi, langu lingekuwa kama lile la Petro, Bwana unajua, wewe unajua kama nakupenda, unajua ni kiasi gani, unajua pia katika udhaifu wangu nakupenda kiasi gani. Lakini jukumu ambalo Yesu Kristo ananipa, hata japokuwa kupendwa wangu labda kwake inaweza kuwa ni kidogo au mkubwa, jibu ambalo ananipa ananiambia tunza kondoo wangu. Anakuambia wewe tunza kondoo wake. Swali la kujiuliza, kondoo wake ni wapi hao? Ni wale ambao utakutana nao katika kazi yako ya kila siku, katika maisha yako ya kawaida ya kila siku. Wale watu tunaokutana nao ujue kuwa hao ni kondoo wa Bwana na umealikwa kuwatunza. Kwenye familia yako, mke wako, mume wako, watoto wenu, ndugu jamaa na marafiki wanaokuja pale, hawa ni kondoo wa Bwana, unaalikwa kuwatunza. Ukiwa kanisani, waumini wenzako, ukiwa jumuiani, waumini wenzako, wanajumuiya wenzako ni kondoo wa Mungu, unaalikwa kuwatunza. Ukiwa barabarani, ukiwa wapi, popote pale ulipo, ukumbuke kwamba kama utakutana na yeyote aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, ni kondoo wa Mungu ambao umealikwa kumtunza, umealikwa kufanya kitu ili huyo mtu au huyo kondoo aweze kuwa na maisha mazuri, aweze kuwa na maisha ya neema, asianguke kwenye dhambi, aondokane na maovu, aweze kukumbatia yaliyo mema, na zaidi aingie katika ile kundi zima la kuendelea kuvua watu, sio samaki, kuvua watu. Mwishoni Yesu Kristo anamwambia Peter, Simoni Peter, nifuate. Simoni Petro, nifuate. Anakuambia wewe, ananiambia mimi, tumfuate. Katika kila tulifanyalo katika maisha yetu, tumfuate Yesu. Tufanye kama yeye angalifanya. Kama ni kuhubiri, tuhubiri kama yeye angalihubiri. Kama ni kutenda matendo ya huruma, tuyatende kama vile ambavyo angeyatenda yeye. Kama ni kuongea na watu, tuongee kama vile angeongea Yesu Kristo. Tumfuate Yesu Kristo katika kila jambo tunalolifanya, ili basi tuweze kuwa wafuasi wa kweli, wafuasi ambao wanaishi kwa matendo na sio kwa maneno. Mungu awabariki sana na watakia Mwendelezo mwema wa Pasaka. Tumsifu Yesu Kristo.